Namuona kama yeye ndio yuko mbele yangu. Alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana.
Pole sana. Mtazamaji, ni kijana ambaye mashallah Mungu kampa kipaji kikubwa sana katika utoaji wa mawaidha, na alikuwa sanjari kabisa na Jafari, na kwa hakika ni msiba kwake yeye na kwa jamii ya Waislamu. Pole sana kwanza.
Asante. Tumeshapoa alhamdulillah.
Tumekuona sana kwenye video nyingi sana ukizunguka na Jafari kwenye media mbalimbali. Pia tushawahi kukuona upo na Sheikh Kishki, Nurdin Kishki, uliongozana na Jafari, lakini pia tulikuona ukiwa umeenda Africa TV uliongozana na Jafari na sehemu mbalimbali. Jafari hivi sasa amefariki. Jafari ni nani yako?
Sheikh Jafar ni kama shekhe wangu yani.
Sheikh wako.
Okay. Yani kwa kuwa nilikuanza namuelewa kwa maelekezo yake, kwa jinsi tulivyokuwa naishi. Mimi na yeye tulikuwa ni marafiki, naishi vizuri kwa wema. Mambo ya kheri, kama alikuwa ana mambo ya khairat ambayo anataka kuniambia, alikuwa ananiambia. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa ni yani sijui hata nisemaje wallahi.
Pole sana. Kifo ni mawaidha tosha. Na kwa hivi sasa una miaka mingapi?
Hivi sasa na miaka 10.
Una miaka 10.
Ya 10 kwenda 11.
Mashallah. Kwa umri wako, kwa hili lililotokea na jinsi ambavyo ulikuwa upo karibu na kaka Jafar, Ustadh Jafar, na jinsi ambavyo harakati zako za dawa ulivyokuwa unazifanya yeye akiwa karibu na wewe, limekupa funzo gani?
Funzo miongoni mwa mafunzo ambayo nilopata kwamba hata uwe mcha Mungu, uwe nani, iwe vipi, hata iweje, yani lazima utakufa, uwe mcha Mungu, uwe muovu. Lakini namwombea dua kaka yangu, kwa sababu yule ni kama brother wangu. Allah amnusuru na adhabu za kabri, ampe pahala pema ndani ya pepo yake, na amfanye miongoni mwa wale walioridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da mtihani, lakini Allah ndo kapanga, siwezi kulalamika, na kwa sababu unaweza hata nikaja nikakufuru ikawa ni mtihani kwangu.
Mwishoni utamalizia kwa dua, lakini wewe umekuwa ukitoa mawaidha tofauti tofauti. Ulishawahi kutoa mawaidha ya kifo katika mawaidha uliotoa?
Kifo, naam. Nakumbuka kuna klipu moja ilikuwa katika channel moja ya Nasaha TV kama sikosei, ndio nilikuwa natoa pale mawaidha ya kuhusu mauti, na yeye kile kilemba nilichokuwa nimevaa, ile wangapi na wangapi watakaobaki katika ulimwengu wa dunia, leo hii hawapo. Kile kilemba alinifunga Sheikh Jafar.
Na ulikuwa nayo wakati unatoa mawaidha ya kifo?
Ndio, ni kweli alikuwepo pale katika msikiti wakati mimi natoa mawaidha, yeye alikuwepo pale.
Unavyo umri wako hivi sasa miaka 10 toka umeanza kufuatana na Ustadh Jafar ambaye kwa hivi sasa ni marehemu, yani unamuonaje, alikuwa ni mtu wa aina gani? Kwa sababu wewe umesuhubiana naye sana na umesema ni kama mwalimu wako pia. Mimi ni ukifuatana na mtu siku mbili tatu utamjua tu tabia yake. Jafar alikuwa ni mtu wa aina gani, mtu mwenye tabia gani kijamii, mbele ya Mwenyezi Mungu na alikadhalika kwa watu wengine?
Allahu Akbar. Alikuwa ni miongoni mwa waja wema kwa mimi ninavyoona. Hata baadhi ya watu pale walikuwa wanasema da, Sheikh Jafar kafariki bwana, yule alikuwa mcha Mungu. Hata mimi naona hivyo hivyo, kwa sababu hata mimi naweza nikasema sharifu kwa matendo yake. Sharifu, yeye ni sharifu mtukufu, lakini hiyo sharifu nimemuita mimi, japokuwa kishafariki, lakini kwa matendo yake alikuwa akiyatenda, wallahi da, kweli ni sharifu, alhamdulillah. Amin.
Pole sana.
Asante.
Kwa kumalizia, Unahisi japo hatupasi kuhuzunika sana tukapitiliza na kuyasema mambo ambayo yatakuwa ni kinyume zaidi tukapitiliza, lakini kwa sisi kama wanahabari tumeona mchango mkubwa wa Jafari kwa upande wako, kwa sababu ndo mtu ambaye ulikuwa naye Bennett sana katika vyombo vya habari mbalimbali, sehemu mbalimbali. Unahisi itakuathiri kwa namna gani baada ya msiba wake?
Ndani ya moyo wangu nimehuzunika sana na hadi machozi yamenitoka, na ndani ya nyoyo nimehuzunika kwa sababu alikuwa ni mtu wangu wa karibu. Na leo hata ikitokea kwa mfano kafariki, nikikaa sehemu hivi namuona kama yeye ndio yuko mbele yangu. Alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana.
Pole sana. Mtazamaji, ni kijana ambaye mashallah Mungu kampa kipaji kikubwa sana katika utoaji wa mawaidha, na alikuwa sanjari kabisa na Jafari, na kwa hakika ni msiba kwake yeye na kwa jamii ya Waislamu, kwa ambao tulikuwa tunamfahamu kijana na jinsi alivyokuwa akitoa mawaidha, basi kwa hakika ni funzo kubwa sana. Pole sana, lakini hivi sasa Jafar ahitaji kitu chochote isipokuwa dua zetu. Kwa hiyo ni kuombe usilie sana. Sisi wote tujumuike katika kumwombea dua, sawa? Ni kuombe kwa kuwa Jafari ameondoka, fikisha neno moja kwa Waislamu juu yako, kwa sababu pengine kuna malengo alikuwekea, yale malengo yasipotee. Fikisha nini unahitaji kwa jamii, nini unahitaji kwa mashehe wakubwa Tanzania wakufanyie, ili kila ambacho Jafari alikiona kwako kiendelee, lakini pia malizia kwa kumwombea dua kaka yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kabisa kwanza awali yote nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala akumtakia ziada za rahma kipenzi cha umma mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiyo mtume wa umma huo. Ni hivi, sio huyu Sheikh Jafar peke yake ndio alifariki na wote kwamba wote hawatafariki, la, wengine huwezi jua baada ya Sheikh Jafar kufariki ni nani atakayefariki tena. Huenda labda akawa ni wewe ambaye unanitazama au ikawa ni mimi. Allahu ya'lam, Allah ndo mjuzi zaidi. Na Sheikh Jafar alikuwa ni mtu mzuri. Tunajifunza kwamba wewe hata utende matendo mema vizuri, matendo mema vipi, yani uwe mwema, uwe unaswali swala tano, uwe unafunga, uwe umeenda hija, matendo mema, uwe ni wewe ndio mfanyaji wa matendo mema. Jua kwamba wewe ipo siku watu watasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jua fahamu kwamba lazima utakufa. Naam.
Ujumbe wako kwa mashehe wakubwa, nini ambacho ungependa kukitamani wakikusapoti kama alivyokuwa anakusapoti Jafari?
Mimi yani sijakuelewa vizuri, yani
Jafari alikuwa na mchango mkubwa sana juu yako. Ungependa kuambia nini mashehe ambao wanakuangalia hivi sasa wakuunge mkono ili tukutarajie makubwa zaidi mbeleni?
uniombee dua tu
Nakuombea dua. Basi naye hitimisha kwa kumwombea dua kaka Jafari.
inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-din wa adhab al-marad wa adhab al-faqr wa adhab al-kufr wa adhab al-qabr min sharri fitnat al-masih dajjal. Ya Allah, endapo huyu Sheikh Jafar kuna pahala alipokosea, ya Rabbi tunaomba umsamehe ya Rabbi makosa yake. Ya Rabbi, hakika wewe ndio Ghafurur Rahim, wewe ndio mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Kwa uwezo wako ya Rabbi, kwa uwezo wako ya Rahman, kwa uwezo wako ya Salam, ya Allah. Na sisi sote ambao tuliobaki ambao ni maiti watarajiwa baada ya kifo chetu, jaalia makaburi yetu yawe ni miongoni mwa watu wema.
Yawe ni yenye kuridhiwa na Allah kwa matendo yetu tuliyoyatenda duniani au tutakayoyatenda duniani au tunayoyatenda sasa hivi duniani. Allah tujalie hayo kwa uwezo wake na baraka zake. Amin ya Rabb. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam.
Pole sana. Mungu akuzidishie subira.
Asante. Inshallah.
Asante. Mtazamaji, ni kijana mwenye kipaji kikubwa kabisa ambaye alikuwa akiongozana na Jafari, na kwa hakika yupo katika hali ya majonzi makubwa sana. Kutoka katika sehemu hii ambao umati umekusanyika kwa ajili ya mazishi ya Jafari, bado angali tuko hapa.